Unakaa hapo ukiniuliza nasema aje? Shida yako inakuanga nini wewe?
Si salamu kwanza, si mtu unasalimia mtu kwanza, hata kama mtu akona
Salamu za nini kwanza? Yaani wewe uliniacha kwa mashida ukaenda.
Okay, nimekubali. Hata kama mtu ako na ubaya, si lazima unasalimia kwanza mtu alafu sasa ndio unaendelea na life.
Ah, mi sitaki unisalimie. Mi umeniacha kwa mashida na mi sitaki mambo zako tena kwa maisha yangu. Mimi sikutaki na mi nakuja kuhama leo na nahama, nakuja kubeba vitu zangu zote na utawahi niona kwa maisha yako tena.
Aki usikue, cheki, aki usikue hivyo, usikue hivyo, nisikize, usikue hivyo, usikue hivyo. Unajua, si unajua watu mingi wanafanya biashara tu mingi, si unajua tu hivyo hapo.
Biashara gani?
Yes, hello my True K family, thank you so much for tuning in. This is Director J, na kama kawaida huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Kama kawa, mimi ni ule msee wa kupiga kazi yangu. Nikipiga kazi yangu safi, huwa lazima nikuje niwapige intro hapa niwaelezee the way kumeenda, because you all supported me to have this office and I can never ever let you all down. So now you can remember the case that I think you've already seen the introduction, the case of that young man who was doing a very bad manners, ama what he was doing a bad business. Like, how can you just imagine somebody anakatakata watu vichwa, anafanyafanya nini vitu ambazo zinaharibu ulimwengu. Mwambie ingie. So napiga, nakuja na makelele namna gani? Just sipendi watu kelele. Ni nani? Ni msichana?
Yeah.
Ah, madam.
Aki Jamie, niko straight. Nimetoka police station kuandikisha.
Tulia tu kwanza, tulia. Yes. So guys, vile ambavyo nilikuwa nimewaambia, light tunaweza angalia cameraman, light inaangalia kando. Yes. Yeah, so nikaandikisha pale and nikaacha msichana pale akiongea na nikaomba wale maafisa ruhusa niongee na yeye hapa ili aweze kuwaelezea jinsi tuweze kutuelezea hii maneno yote yeye anajua gani na amefika aje, ilikuwaje, maana yeye personally tulimpata na cheat bwana yake. Was it the reason as to why the guy was doing all that he was doing? Anyway, join me in this episode one on one nikiwa na huyu madam atuelezee exactly kenye kinaendelea katikati yake na familia yake. Habari yako?
Poa sana.
Karibu sana.
Asante.
Mimi naitwa Director J. Vile vile tu ambavyo nimekuelezea. Na hii inaitwa True K Television. We do such stories kama hivyo venye hiyo yako tu na zingine mingi tofauti tofauti. Sasa kumeendaje? Hebu nataka unielezee vile ambavyo umeenda pale ukaelezea askari na nini. Nataka unielezee hapa. Ama kwanza kabla hujanielezea niambie kumeendaje pale ndani ya polisi.
Ai, mimi nimetoka kuandikisha. Lakini pia mimi wananiambia I'm a criminal. Eti mi na bwanangu tunafanya deal pamoja. So me I'm like, what the fuck, juu mi hadi hizo story mi sizijui, mi hata sielewi. Sasa mi je yake mi I'm confused. Nadai tu mnisaidie manzi, mniambie nitajitoa aje kwa hii shida. Heri hata singe report. Juu mi mwenyewe niko kwa shida ishaniingiza, nitafanyaje?
Kwani okay, uko kwa shida, shida iko aje? Amekuambia wewe ni criminal kwa nini?
Pia mimi naweza kuwa criminal kama yeye. Yaani naweza kuwa, but I don't know mbona wananishuku.
Wanakushuku?
Sijui ni venye ni mtu wangu tunakaanga naye kwa nyumba moja. Sasa wanasema eti kitu kyote amefanya lazima pia nikuwe najua. Hata sijui nifanyaje mimi.
Maana huyo mtu ametoa uso ya huyo mtoto hata mtu hawezi julikana. Sasa ni uchunguzi unafanyiwa.
Aki huyo mtoto hata sijui huyo mtoto ni wa wapi, sijui ni mtoto wa nani. Mi bwanangu mi nadhani anafanyanga kazi, anafanyanga job hapo nini. Sasa mimi leo ndo nastuka eti anabebanga vichwa na bosi wake, kumbe ni vichwa wanatravelisha huko sijui Dubai ndo wanapata do.
Na mi Nest ndo alikuwa anakuja kunikujia nikatakate aniweke kwa bag. Sulisoma hizo message. Sasa mi niko depressed, I don't know what to do. Hata kwa hiyo nyumba siwezi enda, niko na stress. Naomba tu mnisaidie venye naweza fanya juu huyu mwanaume atanimaliza haki. Kama anaweza beba kichwa tukiwa naye kwa barabara na nisijue. Na kwa nini anasema eti anaambia huyo bosi wake waende na girlfriend yake, mimi sasa. So anataka kunimaliza, nitafanyaje?
We. Hiyo ni hatari. So wewe huku unajua anything?
Mi I didn't know anything. Mi sijaijua anafanyanga hizo kazi mbaya, sijaijua yeye anakuanga mtu mbaya. Never, sijawahi jua. Sijawahi hata siamini ni yeye, aki siamini. Siamini ni bwana wangu anafanya hivi. Juu manze mi si uishi poa, tunafanyanga mambo poa. Mi hata sijui niseme nini. Manze, hey. Itabidi hapa JU nisaidie, mi sitaki kufungwa aki. Mi sitaki kufungwa manze. Sitaki kufungwa. J nadai tu nisaidie, nitajitoa aje kwa hizi ma problems.
We. Hii inakaa serious sana. Hii maneno inakaa very serious na very tricky. Na nikiuliza hiyo maneno yote, wewe kama bwana yako, kwanza first of all nilipata ulikuwa na mcheat. Mbona ulikuwa na mcheat kwanza?
Heri hata kucheat, mi sikatai nimemcheat manze. Pia yeye hayuko loyal. Unaona hata ingekuwa ulienda kwa hiyo simu yake through, ungepata ameongea na wanawake. Lakini heri kucheat manze kuliko kuchinja watu vichwa. Wewe unaweza choose gani? Mi na cheat, lakini na cheat manze juu jamaa provide poa. Mi venye anani provide I'm not happy. Sasa mi I have to cheat ili vitu zangu zikuwe poa. I have to cheat nipate pesa yenye inanitosha.
So kuna wababa za kile mahali.
Ah, mi niko na boyfriend mwingine na namcheat, sikatai, I'm cheating. But manzezi, mi sijaijua anafanya kazi illegal. Mi sijaijua anafanya hiyo kazi.
So now do you think you guys can cope up together and maybe
Ah, mi siwezi, I can't. Mi siwezi, mi hadi nadai niende tu hiyo nyumba kama hayuko, nipaki vitu zangu, sijui nitasimamia wapi tu niende nikiendanga manzi. Mi siwezi kaa na mtu na muuaji kwa nyumba. Never, never. I can't. Siwezi jikaa na muuaji kwa nyumba.
wow. This looks so dangerous. Haikai kama ni kitu rahisi. Najua hivyo.
Juu ingekuwa pia wewe ni wewe unawezaje kaa na muuaji? Mtu anatembea na kichwa kwa barabara. Sasa ingekuwa sio wewe. Imagine mungeona tu nikitangazwa kwa news, aliyekuwa kwa bag.
Na mnaishi naye nyumba moja?
Sisi tunaishi pamoja.
Hujai muona maybe na tabia yoyote labda hata ya damu hivi?
Mi sijaimuona, anafanyanga mambo siri siri. Na mi huwa si mchunguzi because I trust this man so much. Tumekaa naye 3 years.
You trust him and yet you cheat on him.
Mtu hadi nimepanga kumzalia. Manzi, I cheated but I love him so much. Mwenye nilikuwa namcheat I was just after money, you see. But mi sijaimpenda.
So you're still a gold digger.
Eh?
You're not a gold digger.
I'm not. Hapo sasa pia wewe ukiona mahali kuna pesa na mahali hakuna pesa utaenda wapi? Si utaenda mahali kuna pesa mingi?
Kwani hapo kwa pesa ukicheat once unapata pesa ngapi?
Ah, mi huwa si cheat once. Si niko na boyfriend yeye, sasa huyo boyfriend mwingine niko na yeye. Sasa mi ananitumianga pesa hadi kama ni 20K nikitaka
Hata sasa ukitaka atakutumia.
za kununua wig na kudress smart. Eh, nikitaka anaweza nitumia, hiyo sio issue. Lakini
Ile pesa mingi huyo mwingine ashai kutumia ndio ilikuwa na pesa ngapi?
huyu sasa mwenye anabeba vichwa huyu. Huyu boy wangu, huyo ananitumianga kama 50K hivi. Na hiyo ni pesa kidogo sana.
Ile mingi kabisa ashai kutumia.
Ile mingi ni kitu 100K na huwa aniulizi, ananitumia tu ananiambia babe, chukua hizo pesa ufanye mahitaji zako. Na mimi sijaimpenda kwa ukweli juu sitaki ku heartbreak huyu.
Na huyo mwingine anajua uko na mtu mwingine.
Ah, mi huwa namcheat. Mi sijaitaka ajue juu nampenda, sitaki aniache. Juu ingekuwa simpendi mi ningekuwa nishamwacha nikaenda kwa huyo jamaa ananitumianga 100K.
Ndio anasema huyo mwenye anakutumianga anajua uko na mtu mwingine.
Yeah, anajuanga, anajua niko na huyu jamaa. Hadi anajua mahali tunaishi.
So it's a well up guy. Ni msee ako na do.
Ako na do sana.
A wealth guy. Okay. That's okay. So you feel like you're not part of the crime.
Manzi, mi I'm not guilty. Sijui nifanyaje elimu niamini man. So unajua sasa maskari venye nimewaeleza wakaambiwa eti tulikuwa tumetembea pamoja, kichwa ikapatikana kwa bag jameni. Alafu ni bwanangu tunaishi naye kwa nyumba moja. Sasa watasema ni mimi tu. Ni mimi tu mwenyewe mpango yote, lakini tumeshikwa bahati mbaya najaribu kumhepa, unaona? Sasa mimi sijui nifanye nini.
We? Hii maneno yenu inakaa kuwa serious kwa sababu hata mimi mwenyewe I was not expecting all this from you people. You really looked good together. You really looked a perfect match. Kumbe ni perfect useless.
You never know.
So you think you might get back together and maybe start life again?
Mi siwezi. Me, I just want to move on with my life. Me, I can't allow him in my life again. Mtu hadi anapanga kuniua. Me, I can't. I'm not ready for this. Let me just move on with my life. Na yeye endelee na maisha yake hivyo tu. Me, I can't. Siwezi.
Okay. Kuna maneno. Mko na mambo kweli, nyinyi mko na maneno kabisa. But anyway, we'll see what we can do. So right now, you still have a backup in case of this fails. You have the other guy who spoils you. Si ni kweli?
Yeah, I have.
So you are ready now to move in on the other side.
Yeah, that's why me I'm very very ready. Yani hadi sitaki kurudiana na yeye, story na kusolve issues mi sitaki. Let me just go on.
You just want now, because this guy is a killer. Now you're moving to the next.
Kabisa, mi I can't. Mi siwezi rudi hapo jamani. Okay?
What? Okay.
Mi siwezi kaa kwa toxic relationship.
Maybe guys, tuko na mambo mengi ya kuongea hapa, but ukiangalia vizuri sometimes wanasemanga the root of everything it is hanging somewhere. So maybe that somewhere we are about to get to know where it is hanging, and maybe through that tutapata vitu mingi sana. Director. So madam, I don't know why pia mimi maybe kidogo na kushuku, but I guess whatever nasema pale ni real kabisa, uko sawa.
Sasa unaweza nishuku aje jameni? Tunawezaje kosana kama hiyo job tunafanya sisi wenyewe? Siwezi na siwezi hadi mwanika kwa kamera hivi, siwezi. Mi siwezi mwanika kwa kamera. Si ni mtu wangu, siwezi mwanika. Naweza jaribu nini pali tunapata do na yeye. Siwezi.
Huwezi haribu. Okay. Lakini sahi umeharibu ama?
Inafaa iharibike juu mi siko hapo bro. Mbona pia unishiki? Sasa nani nimwambia nipigie simu huyu?
Ni anakupigia?
Sina, naona anapiga simu.
So chukua sikia anasema mama wewe.
Hello.
Weka loudspeaker.
Unasema aje?
Poa sana babe, unasemaje?
Nasema aje nini wewe? Uliniacha kwa mashida ukatoroka. Unajua sasa mimi niko kwa mashida, unakaa hapo ukiniuliza nasema aje? Shida yako inakuanga nini wewe?
Si salamu kwanza, si mtu unasalimia mtu kwanza hata kama mtu akona.
Salamu za nini kwanza? Yaani wewe uliniacha kwa mashida ukaenda.
Okay, nimekubali hata kama mtu ako na ubaya, si lazima unasalimia kwanza mtu alafu sasa unaendelea aje?
Mi sitaki unisalimie. Mi umeniacha kwa mashida na mi sitaki mambo zako tena kwa maisha yangu. Mimi sikutaki na mi nakuja kuhama leo na nahama, nakuja kubeba vitu zangu zote na utawahi niona kwa maisha yako tena.
Aki cheki, aki usikue hivyo, usikue hivyo, nisikize, usikue hivyo, usikue hivyo. Unajua watu mingi wanafanya biashara tu mingi, si unajua tu hivyo hapo msichana.
Biashara gani? Biashara ya kukata watu vichwa, hiyo ni biashara?
Okay.
Lakini we, mimi ndio nakwambia, mimi hata nilikuwa nimeplani vizuri sana tugawane hiyo pesa, nikupatie 1.1.1 M, mimi pia nibaki na zingine na maisha yetu ikuwe mzuri. Kwani tutakaa tu tutaendelea kuishi maisha mbovu kila wakati, my dear, hata kama ni wewe, eh? Na venye maisha ni ngumu hivi for sure.
Pesa gani? Pesa gani unasema utanipea hapa?
Nilikuwa na pesa, pesa ilikuwa, pesa iko, nakupatia 2.1, 2.2 M. Wewe uende zako utulie na hiyo pesa ikusaidie kimaisha. Kwani utakubali kukaa maisha duni na kuna pesa?
Chiki director, anaweza enda niongee na yeye alafu nikama.
Ati
Afai kujua kama niko hapa.
tunasema aje?
Eh?
Afai kujua kama niko hapa.
Unasema aje?
Na uko wapi?
Mimi niko hapa Buruburu, upande ya Buruburu huko.
Unafanya nini huko sasa? Mbona uliniacha kwa shida?
Aki, ndio nakwambia niko huku Buruburu, so unataka tufanye aje? In short tufanye aje? Okay, unataka tufanye aje?
Naweza kutumia location unipate mahali niko sahi basi tuongee.
Wewe unadanganya na watu, wewe unadanganya na watu manzee, wewe unadanganya na watu,
Watu wa gani? Watu wa gani? Wewe mwenyewe ndio umeniacha kwa shida. Kwanza hata sitaki kusikia sauti yako.
hutaki kufuata bwana yangu. Sasa hutaki kusikia sauti.
Bwana mgani? Mbona unabeba vitu za watu kwa nini kwa bag? Surely babe.
Si hali ya kutafuta pesa manzee, tutafute pesa.
Yaani tumedate hizo miaka zote umekuwa ukifanya job illegal.
It is better to die ukiwa na pesa than to die when you are poor. Unajua hivyo? Afadhali uishi maisha short na
Ebo, unajua karibu pia mi nifungwe. Unajua pia mi naambiwa ni criminal kama wewe. Surely hizi ni mahot.
achana na hayo maneno, mimi nakuta sote issue, achana na hayo maneno, hiyo maneno utamaliza. Udana atakufunga.
Sawa, si nikutumia location ukuje basi mahali niko unigawie hiyo pesa.
Mimi niko upande wa Buruburu. Ati
Nikutumie location ukuje mahali niko unigawie hiyo pesa tukiongea.
uko na kina nani? Nataka nijue kwanza before nikuje huko.
Mi sina mtu, niko peke yangu, niko kwa beshte yangu nimetulia juu mi hata kwa nyumba niliogopa kuenda. Mi nilikuwa naogopa kuja unikatakate uniweke kwa bag.
Aki singekukatakata pia, wewe ningekusamea kidogo, lakini kama ungeleta mchezo pia ningekuchinja na nikuuze pia kichwa chako.
Sawa, acha nikuwekee location sawa?
Okay, sawa, kunipimia alafu tusikie venye nitakuja. Nakupenda sana.
Napendwa eh?
Ah, mi acha kuja nipee pesa. Mi sina hata haja na yeye. Acha nimtumie location.
Ya hiyo pesa unataka?
Anakuja.
Well, okay. Seems now unapenda pesa kweli.
Ah, mi siwezi kataa kupenda pesa, mi bora yake simpendi. Mi akinipea pesa ni hivyo naishia. Unasikia hadi nimemdanganya niko kwa mabeste zangu ananiuliza niko na kina nani hapa. Unajua alikuwa anadhani tuko na wewe.
So umempinia location?
Nimempinia location, hebu tuone kama atakuja.
Haya. So guys, kama vile mmesikia amepinia location na hivyo ndo tunafanya. Wacha tumsubiri tuone vile kutaenda. Then I'll let you know. Be blessed and wherever you are. Kani siku ya salama, kani mchana basi shinda salama. Asante.